Joshua Mlelwa, unajisikiaje kuwepo Shinyanga?
Shinyanga ni mahali pazuri sana, na ukiwa mahali pazuri sana lazima ujisikie vizuri sana.
Aha.
Hapana joto, hapana baridi, hapana mavumbi.
Ni kwa mara ya ngapi sasa upo Shinyanga?
Oh, labda ya tano hivi.
Aha.
Ya nishakuja kuja.
Siku ya kwanza unaambiwa kwamba utatumbuiza kwenye tamasha la TWENZ'ETU KWA YESU Shinyanga, ulijisikiaje?
Siku zote nikipewa fursa ya kuhudumia watu nasikia raha sana, nasikia burudani sana, nasikia vizuri sana sana kabisa.
Ndio. Ehe. Ehe. Hongera sana kwa huduma.
Mungu ni mwema, namshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake.
Ehe.
Amen.
Wakati unasifu pale, kuna mwanadada ambaye ulimuita kwenye stage ambaye pia ni mwimbaji. Kwa nini hujampa 10,000 ukampa pesa nyingine?
Ukimpa mtu kitu kikubwa sana kinaweza kumlemea, akiumia si atakulaumu je?
Ndio maana ukampa 10,000, 5,000.
Tena nitaka nimpe buku.
Ha.
Huruma. Ukimpa mtu vitu vizito vinamlemea.
Okay.
Moja ya vitu hii leo Joshua ni pamoja umehudumu kwa na vijana asilimia 70 hadi 80 walikuwa hapa leo ni vijana. Unajisikiaje kuhudumu pamoja na vijana na energy waliokuonyesha siku hii ya leo?
Mimi siku zote napenda sana watu wanaoimba na mimi. Kwa sababu wanahudumiwa. Anapotamka anahudumiwa. Anaposema asante Yesu, kwa kumaanisha kabisa pale. Ndio maana umeona nikaanza na maombi ili kwamba nafsi zifanyeje, zifunguke, zikae sawa. Mtu anaposema haleluya wakati nafsi yake imeshafunguka, ile maana halisi ya haleluya inafanya kazi kwake. Sasa na vijana wana mambo nini mengi, vijana wana mizigo nini mingi mingi sana kabisa.
Ndio.
Okay.
Mimi hapa ni kijana wa toleo lililopita, najua mizigo ya vijana. Kwa hiyo ukihudumia vijana wakafunguka, inakuwa ni kitu kikubwa sana kabisa kabisa kwenye ufalme wa Mungu.
Katika Ukristo, vijana wa sasa na vijana wa zamani, tofauti iko wapi hapa katika kumjua Kristo?
Unaona kwenye Waebrania imeandikwa Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jana leo na Yes.
Kwa Kinyakyusa na wila wila na hata milele. Kwa Kijerumani und in Ewigkeit, yani na milele. Kama ndivyo na shetani na yeye ni yule yule jana na leo na atakuwa hivyo hivyo.
Jana.
Uongo wake ni ule ule. Vijana wa zamani shetani aliwaendea kwa viwango vyao vya bila internet, na walikuwepo vijana wa ovyo kama wa leo wanavyoitwa wa ovyo, na waliomcha Mungu zamani walikuwepo. Umeelewa?
Ndio.
Na hata sasa ni hivyo hivyo, wanaomcha Mungu wapo, wa ovyo wapo.
Okay. Kufanikiwa kwenye mziki wa Injili, wewe ukiambiwa utaje mafanikio yako sasa hivi tangu umeanza huduma hii, utayataja yapi?
Mafanikio kwenye muziki wa Injili. Tena ngoja niangalie kule kwenye kamera kabisa.
Ehe.
Muziki una mambo haya mawili, yani kimafanikio mawili wa Injili hata wa kidunia.
Mawili.
Kuna kufanikiwa kiroho na kufanikiwa kimwili. Muziki ni huduma, muziki ni biashara. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kama vile ulivyofanikiwa rohoni na mengine ufanikiwe. Na mimi nimekuwa hivyo, namshukuru Yesu.
Ehe.
Kinachoanza kwanza ni rohoni, halafu kinakuja mwilini. Nilifanikiwa rohoni, nyimbo zangu zilihudumia watu, watu waliokolewa.
Ehe.
Nimepata shuhuda nyingi, nyimbo za kwanza kabisa, za baadaye na za baadaye, hata za sasa, watu wanaguswa, wanahudumiwa. Lakini upande wa pili, Na kifedha, kimaisha nimefanikiwa, nina mashamba, nina yani vyote unavyoviona vinahitajika kwa mwanadamu
Magari.
Yesu alisema,
ili apate raha mwanadamu.
okay, Yesu alisema nendeni mkawe wavuvi wa watu. Unaamini mpaka sasa kwa asilimia unaweza ukajipa asilimia ngapi umeshavua hao watu?
Kama nilivyosema, nyimbo zangu watu wameokoka kupitia nyimbo zangu. Unaona albamu ya kwanza ile ya kwanza, Mungu anakupenda tena akupenda, ndio maana waishi mpaka leo hii. Ile ya kwanza nipata shuhuda kwamba watu wameokoka, na ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na hizi mpya. Kwa hiyo naweza kusema nimefanikiwa kwa asilimia nyingi.
Okay. Hongera sana.
Joshua, tulikujua kutoka kipindi kile ulivyokuwa na KKT Kijitonyama back on the days, ukasimama mwenyewe. Sasa hivi hutegemei labda kuwa msimamizi hata wa kundi fulani la kwaya liweze kufika hatua kubwa zilizopiga kama iliyopiga kwaya ya Kijitonyama kipindi bado uko nayo?
Mwaka huu hapo katikati, hapo miezi ya nyuma, niliposti kwenye Instagram na Facebook nikasema ujio wa grupu langu jipya unakuja. Mimi ni mwalimu, nafundisha voko, natunga nyimbo, nafundisha ile harmony zile, soprano, alto, tenor, bass. Yes, ni mwalimu wa kwaya, nimekuwa mwalimu wa kwaya kadhaa, nimekuwa mwalimu wa group kadhaa kama 4 hivi, umeelewa eh? Kwa hiyo group inakuja inaitwa Shangwe Singers.
Shangwe Singers.
Yes.
La mwisho kutoka kwangu, ukiambiwa upewe milioni 20 au ukae meza moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, utachagua nini?
Pagumu hapo.
Milioni 20?
Inategemea meza moja ni kwa ajili ya nini?
Kupata chakula cha pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan ama upewe milioni 20 taslim.
Maana unaweza ukakaa meza moja halafu hamuongei, mnakula tu, halafu mkaisha kwa heri.
Na hata mtaji usipewe.
Kwa hiyo in short unachagua milioni 20. Sema
Nitachagua milioni 20 kama itakuwa tu amekaa mezani pale anaongea na waziri mkuu na mimi nimekaa hapa na kula pilau au chips, nitachagua milioni 20. Lakini kama kutakuwa na fursa ya
Maongezi.
maongezi.
hai mwanangu, waitwa nani?
Una shida gani?
Una nini? No, hata bila shida. Sauti yako ni nzuri. Maana akisema sauti yako ni nzuri, ina maana hiyo sauti itahitaji kusapotiwa bila hata kusema anahitaji spika 5.
Support you. Bwana, nimekuelewa sana. Thank you for your time, brother.
Naam.
Thank you for your time. Mimi nimekuelewa sana.
Asante.
Asante sana.
Barikiwa.
Amina.
Pumzike.